Masuala ya hofu yamekuwa ni makubwa, na hata mimi mwenyewe nimefanyiwa counseling sana ili nisiwe na hofu. Madaktari kila siku wananifanyia counseling. Nikiona kichomi kichwani nasema hii sasa ni tatizo. Lakini kiukweli ni kwamba tutoe hofu. Lakini vile vile anasema yoyote aliyeumbwa na Mungu, utimilifu wa maisha yake ni kufa. Lakini wakati fulani vifo vinapotokea, hata sisi tena wenye imani hiyo tunaisahau imani hiyo na tunaanza kushangaa kwa nini watu wanakufa. Sasa mimi nilikuwa nafikiri tuanze kushangaa kwa nini mtu aishi miaka 100. Nadhani huo ndio mshangao. Lakini tukishangaa kwa nini watu wanakufa, inawezekana hilo sio swali sana la utafiti, kwa sababu tayari ilikwishaeleweka kwamba binadamu huyu atakufa tu. Kwa mimi ndugu zangu, wadau wakubwa sana masuala ya afya, tunapoendelea kufafanua masuala mbalimbali na hasa kimlipuko katika dunia na nchi zingine, na hasa hasa pia katika nchi yetu, basi angalau tusiyafafanue sana kwa mshangao na kwa mshtuko mkubwa, kwa sababu hofu kama mlivyosema wenyewe inapunguza sana pia kinga za mwili wetu. Na mwisho wa siku maana yake maradhi atakapokukuta ukiwa na hofu, ni rahisi sana pia hata kupoteza maisha. Pengine pia nitumie nafasi hii. Kwa hiyo tumeona sasa tupige marufuku matangazo ya barabarani yanayohusiana na masuala ya misiba. Kumekuwa kuna tabia hiyo kutoka mochwari kwenda moja kwa moja mpaka kwenye barabara mpaka nyumbani. Jamani, leo amekufa fulani, tunakwenda kumzika fulani. Sasa hii inahusiana kitu gani hii? Barabarani huko kwenda kunitangazia mimi ambaye na kwenda kumdai mtu hela. Ukianza kumtangazia fulani amekufa na nakwenda kumzika, unataka nisifike kule nako kwenda kumdai huyo mtu au kitu gani? Kwa hiyo waandishi wa habari mkatusaidie hili kwamba ni marufuku kuanzia tarehe 24 miziki ipigwe nyumbani na watu watoke kimya kimya waende wakapige tena miziki makaburini. Lengo ni kwamba ni kuto kudisturb shughuli za kiuchumi ambazo pia zinaendelea katika maeneo mbalimbali. Wakati fulani watu wanatofautiana kulibeba jambo. Kuna mwingine hata akipata ajali leo, akilala hivi kila siku anakumbuka ajali ile, na unaweza kukuta pengine ameibua mpaka sukari mpaka pressure, wengine mnaita hypochondria. Ni situation fulani ambazo mtu anazipata, unakuta kitu kinajirudia. Lakini mtu mwingine akiambiwa nenda sasa pale hospitali, anaanza kuogopa. Mtu mwingine akiambiwa nenda kanichukulie jeneza pale moja, anaanza kuogopa sana na anaweza akafa. Na ndio maana siku hizi mnasikia ni kitu cha kawaida, anasema baba amekufa na mama amekufa. Wakati mwingine inawezekana ni magonjwa mawili tofauti. Huyu inawezekana amekufa kwa ugonjwa huu, huyu amekufa kwa ugonjwa wa hofu.
Kwa hiyo kuzuia kwetu sisi ni kwamba hakutokani na ongezeko la vifo, kunatokana na uzushi mkubwa kwa kila kifo kinachotokea kwamba kimetokana na COVID. Of which ndugu zanguni nyinyi muwe ni mashahidi kwamba maana yake ni kwamba sasa hivi au tangu mwaka jana hakuna malaria. Maana yake tangu mwaka jana hakuna ukimwi. Maana yake tangu mwaka jana hakuna typhoid. Tangu mwaka jana hakuna Ebola, amoeba, sio amiba. Tangu mwaka jana hakuna maradhi ya tumbo. Tangu mwaka jana hakuna kichwa kuuma. Maana yake ni kwamba chochote binadamu anacho, tangu mwaka jana hakuna ajali. Tangu mwaka jana watu hawapigani na kuuana, hatuna makosa jinai. Kwa hiyo watu wanahitimisha kwamba kila jambo linalotokea ni masuala hayo. Ndio maana tumesema ni vizuri sasa ni kwamba masuala ya matangazo haya yakawa nyumbani, yakawa ama kanisani, msikitini, lakini yakaendelea huko makaburini, sehemu za kuwastiri wenzetu, na sio barabarani, maeneo ambako yanaibua taharuki, yanaibua hofu, na mwisho wa siku inapelekea watu kuanza kuamini wale wazushi ambao wana lengo la kuhatarisha uchumi.